Uncle Saidi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Mimi namshukuru Mungu tuko salama. Kuna viazi?
Viazi eh? Viazi vya bei gani?
Nataka viazi vya 500.
Viazi utapata, lakini Zeti, vipi sasa kuhusu jibu letu?
Anko bwana. Anko, sinajua Ramadhani.
Na najua kama Ramadhani.
Hapa anko, mimi simesikia umeoa hiyo.
Nimeoa, lakini sasa yule mke yupo huko Zanzibar. Wewe nikikuona kwa kana kwa hapa hapa.
Anko bwana. Anko bwana, Ramadhani. Basi hata subiri hata Ramadhani iishe ndio nikupe hilo jibu.
Wewe Zeti.
Ah bwana anko.
Mimi tangia na mie kwenye gengeri hapa ili sijaona msichana yoyote mzuri zaidi yako wewe Zeti.
Kweli anko?
Eh.
Alaikum salaam, alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salamu kaka.
Eh, viazi vyako sasa.
Eh, vipi wazee? Kwema?
Kwema.
Mambo vipi?
Na mambo safi.
Safi.
Ah.
Sawa.
Wewe nyumbani basi, si ndio hospitali yenyewe?
Ndio hiyo.
Haya. Kwa kiongozi, sikiza nikwambie.
Mm. Niambie sasa.
Wewe mji huu unaingia kwa pupa, utatoka patupu. Ushanielewa vizuri?
Nakusoma shehe.
Ehe, kuingia kwako kwa pupa pupa, utatoka patupu. Wewe umefunga?
Nimefunga ndio.
E, ulikuwa unafanya nini na dada yangu hapa?
Nilikuwa namhudumia viazi.
Kwanza ukiwa umefunga afu ukasema uongo, hiyo ni dhambi na somu yako inakuwa batili. Unalijua hilo?
Wewe ndo mwenye kuhukumu hiyo swaumu?
Mimi sio mwenye kuhukumu, lakini nakwambia ukweli.
Sasa wajuaje? Wajuaje kama saumu yangu batili?
Kufunga na kusema uongo ni vitu viwili tofauti. Kwani wewe usikuwa unamtongoza dadangu hapa?
Mimi nilikuwa namhudumia viazi.
Mchana wa Ramadhani huu unamtongoza dadangu wewe.
Nilikuwa namhudumia viazi, kaja hapa taka viazi 500, nikampa vya 500. Tatizo lako nini wewe?
Jiangalie mufti. Naomba sigara.
Hiko ndo nilichokiacha. Sigara yako pesa yako ndoke zako. Na wewe hujafunga?
Eh?
Wewe hujafunga?
Eh, mimi sijafunga kwa sababu na matatizo yangu binafsi.
Matatizo gani unakuwa nayo wewe?
Mimi mlemavu.
Ulemavu ndo kusababishia kutokufunga shehe.
Sasa kama natembea hivi naanzaje kufunga? Yaani nafungaje kwa mfano?
Wewe si mzima wa afya zako, kwani usifunge?
Mimi mlemavu. Sasa walemavu tunafunga, namba kiberiti basi.
Kitabu gani ameandika kwamba mtu akiwa mlemavu asifunge? Kitabu gani?
Hamna hapo, nigia kiberiti. Hamna ulipoandika. Haya, wewe unasemaje?
Shehe, shehe ufunge shehe. Acha mambo yako, funga wewe. Huu ndo mweza kufanya toba.
Sasa wewe unanisimanga au?
Ah, nakueleza kweli. Waislamu wote tunataka tufunge. Wewe
Sawa, na wewe ufunge kwa imani pia, chukua vitu vyako hivyo.
walemavu nao wameandika wapi walemavu hawafungi wewe?
Maneno yako kidogo yameniingia, alafu na mimi mwenyewe nahisi kama nimefunga hivi.
He? Muone kwanza mwendo wake.